Bali bwana, Kalynda E-commerce imetoa tamko, lakini tamko la nyuma ambao wao walilitoa toka jana ilikuwa ni kwamba system zilikuwa zinasumbua na walikuwa katika harakati za kurudisha system, nikimaanisha website yao walikuwa wanaipigania, kwa sababu kilichotokea walikuwa wanadai kwamba kuna haka ambao walikuwa wameingilia mfumo wao na alikuwa anaishikilia website muda wote. Kwa hiyo kitu ambacho wao walichokuwa wanafanya jana nzima, walikuwa wanahangaika kurudisha website, ili ndio tamko ambao toka jana wao walikuwa wamelitoa, zeni wakakaa kimya kutokea hapo. Hamna chochote ambacho tulichokuwa tunajua nini kinaendelea. Walichodai tu ni kwamba pesa walikuwa wamezishikilia kwenye line, eti kwamba website imeshikiliwa na hacker. So hiyo ndio ilikuwa taarifa ya mwisho kutoka kwa Kalynda E-commerce Limited Company. Lakini taarifa ambayo imetoka sasa hivi ni kwamba katika official Twitter ya Kalynda E-commerce Limited wametweet na kuandika hivi: Kalynda imefunga huduma zake. Waanzilishi wa China wakiongozwa na Mr. Thomas na meneja Mr. Ramazani Chigogolo ambaye mpaka dakika ya mwisho alikuwa anawasiliana imara na waanzilishi, haijulikani alipo. Hakuna taarifa yoyote kuhusu kinachoendelea. Admin Kalynda. So hii ni taarifa ambayo inadhihirisha kabisa kwamba hakuna kitu tena Kalynda, kwa sababu ukiangalia hapa waanzilishi, meneja na Mr. Thomas hawajulikani wako wapi, lakini wanasema mpaka dakika ya mwisho Mr. Ramazani Chigogolo ambaye mpaka dakika ya mwisho yeye ndo alikuwa anawasiliana na waanzilishi. So lakini mpaka dakika hii hapa walivyotweet ni kwamba inaonyesha kabisa hawajulikani wako wapi. Kwa hii ni moja ya ishara ambayo inaonyesha kabisa bwana Kalynda mpaka stage hii kwamba imepotea, na pesa zetu ambazo tumeziwekeza ni kwamba tu zimepotea mpaka stage hii. Yani ni swala la kukubaliana na matokeo, kwa sababu wametuzungusha toka jana. Wao walikuwa wanadai kwamba system zilikuwa zinasumbua, na nikiwanukuu kwenye video yao ambao walipakia walisema kwamba mfumo ulikuwa umeshikiliwa na hacker, na kitu ambacho wao walikuwa wanafanya ni kujaribu kurudisha mfumo, lakini hacker alikuwa anadai alipo ili aweze kuachia mfumo. Na wao kitu ambacho walikuwa wamefanya ni kwamba pesa zote walidai kwamba walikuwa nazo kwenye line, lakini hacker alikuwa ameshikilia website. Sasa kitu ambacho kilikuwa hata mimi kinanichanganya sana, mbona wamechukua muda mrefu sana kurudisha website, kumbe mambo yalikuwa hamna tena. Na hii sasa kilikuwa hamna cha hacker wala nini, kwa sababu kilichotokea kama hacker alikuwa ameshikilia website ni kwamba ilikuwa ni jambo la kupigania na wangeweza kurudisha website, ila walikaa kimya sana mpaka leo ambapo tunaona tamko ile ambalo limetoka ndio linaona kabisa linadhihirisha kabisa kwamba Kalynda hakuna kitu, kwa sababu waanzilishi, meneja wote mpaka dakika hii hawajulikani wapi walipo.